Basi tunaendelea na sehemu ya pili ya tafakari yetu kuhusu maandiko matakatifu na Mtakatifu Yosefu. Kwa kawaida ukiwa unatafakari, iwe ni kanisani, kanisa la kuabudia, ukisoma sehemu ya maandiko matakatifu ni lazima ubadilike, na haihitaji PhD au masters kuhusu neno la Mungu. Sababu Roho Mtakatifu yeye anazungumza na watu wote na anazungumza nasi hasa kwa njia ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo ina maana gani? Jinsi tunavyoulisha mwili inabidi pia tulishe hivyo hivyo neno la Mungu. Mara nyingi katika mgawanyo wa chakula kuna breakfast au chai asubuhi, chakula cha mchana na cha jioni. Unaweza ukala ukawa na afya nzuri, lakini ukakuta kwamba umekufa kiroho, kwa sababu husomi neno la Mungu wewe mwenyewe. Na tunashauriwa neno la Mungu sio tu kuja kusikiliza wakati wa ibada ya misa. Wewe mwenyewe ukiwa ofisini pale unatumia kama dakika 10 hata nusu saa unasoma neno la Mungu. Ndio maana watu wanashauri kwenye ofisi kuna shelf moja, hasa kwenye zile ofisi ambazo ni za watu binafsi, kuna shelf moja ya vitabu vitakatifu. Alafu nyumbani kuwe na sehemu ni kama altare ndogo ya neno la Mungu ambapo utaweka Biblia, unaweka na msalaba na vitabu vingine. Wengine wanasema nyumba yangu ni ndogo sana, sina chumba kwa ajili ya sala. Hata kama mna chumba kimoja, ni lazima kuwe na sehemu ili utakapopata shida unakimbilia pale, unapata nguvu. Hata ukiangalia ule msalaba tu, ule msalaba ukiuangalia hivi unapata nguvu, sababu msalaba si una nguvu. Shida kwamba wengine hatuamini. Ndio maana ukisoma neno la Mungu utaguswa na utaanza kufikiria kimungu. Ndio maana hata katika Ekaristi Takatifu, tunapopokea Ekaristi Takatifu, baada ya hapo tu ni lazima mawazo yetu yawe ni ya kimungu. Usipoamini hivyo, utakuwa unafanya tu mazoea ya kupokea Ekaristi. Hivyo Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe ndio anagusa, sio mtaalamu wala nani, isipokuwa wewe mwenyewe uwe tu na mazoea. Kwa kuanzia, mtu ambaye hajazoea kusoma maandiko matakatifu atapata shida. Lakini kadiri unavyosoma maandiko matakatifu unaanza kujaa mawazo ya kimungu. Hata kama kulikuwa na shida fulani, unaona unaweza kupata majibu wewe mwenyewe. Ndio maana hii Jumapili ijayo ni muhimu sana katika kanisa, na tumejisahau sana kuhusu neno la Mungu. Hivyo ni kujitahidi ofisini kuwa na shelf, nyumbani watu wanasema kuwe na vialtare. Wengine nashukuru Mungu anasema mimi nina chumba kizuri cha kulala, watoto ninao, na chumba cha wageni, alafu chumba cha Mungu huna. Kwa hiyo sijui ukaniambia kwamba huna vyumba. Unapojenga nyumba pia ufikirie chumba cha sala, kiasi kwamba mnapokuwa na matatizo mnakimbilia pale. Na ndio maana tunasema katika ndoa, ndoa ni sakramenti, na ndoa haiwezi kutatuliwa na kitu kingine, si sala tu za wahusika na waombezi wengine. Hii ya kwenda kwa mama mkwe, sijui baba mkwe, sijui wengine wanaenda kufanya vikao baa, afu eti pombe ndio itatua matatizo ya ndoa. Hakuna. Ndoa, matatizo ya ndoa huwezi kuyatatua bila sala, nukta. Hata katika upadri, hata katika utawa. Kwa hiyo hakuna ujanja ujanja kwa Mungu. Ndio maana tunapaswa kusoma maandiko matakatifu na tuwe tunatenga muda. Tumekuwa tunatafakari kuhusu Mtakatifu Yosefu, tukaanza na yule Yosefu wa Misri. Tukasema yule alimwakisi Yosefu wa Agano la Kale. Kwa Kiingereza wanasema to prefigure. Ni kama nabii alichukua ile nafasi, na ukiangalia Yosefu atapitia njia hizo hizo ambazo alipitia yule wa nani. Isipokuwa pia kitu kingine tunajifunza, Endapo utafanyiwa uovu, Mwenyezi Mungu huwa anabadilisha uovu na kuwa mafanikio. Kama wale ndugu zake hawakumuuza Misri, angekuwa waziri mkuu? Angekuwa waziri mkuu. Na ndio yeye mwenyewe pia amekuja kuwapatia chakula, na baadaye japo alikuja kuteseka. Hivyo Mwenyezi Mungu ana mpango na kila mmoja. Katika Agano la Kale tutasoma hii sehemu alafu tuitafakari pamoja. Na hii tunasoma Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi 25. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alipokuwa mchumba wa Yosefu, kabla hawajakaa pamoja, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mumewe Yosefu akiwa mtu mwadilifu, hakupenda kumwaibisha hadharani. Basi akainuia kumwacha kwa siri. Alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea ghafla katika ndoto akasema, Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kumpokea Maria kuwa mke wako, maana mimba yake ameipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atamzaa mwana, nawe utampa jina la Yesu, maana yeye atawaokoa watu wake katika dhambi zao. Hayo yametendeka ili neno na Bwana kwa njia ya nabii litimie, kwamba tazama, bikira atachukua mimba na kuzaa mwana, naye atamwita Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Yosefu alipoamka kutoka usingizini, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akampokea mkewe nyumbani kwake. Sehemu hii imejaa utajiri mkubwa sana. Sehemu hii ya Injili imejaa utajiri mkubwa sana, na ndio suluhisho la matatizo yote, yawe ya kazini, yawe ya nyumbani, yawe kwenye parokia, iwe ni kwenye jumuiya au kwenye kikundi chochote kile. Katika maandiko matakatifu hatusikii mahali Yosefu amezungumza. Hatusikii. Isipokuwa hapa tunasikia tu kwenye ndoto alikuwa anafikiria kumwacha. Walikuwa wameshakubaliana kuishi pamoja. Wakati huo Mama Bikira Maria, kadiri ya waandishi wengine wanasema alikuwa na miaka kati ya 12, wengine wanasema 12, wengine 13, wengine 14, wengine 15. Lakini sasa wameshakuwa marafiki. Wewe jaribu kufikiria, ungekuwa ni wewe mshakubaliana na mchumba wako kwamba mtaishi maisha, alafu unagundua ana mimba, ungefanyaje? Katika uhalisia wa maisha kabisa ungefanyaje? Utamsamehe? Tena unasema hapa mwanzoni tu kwenye uchumba tayari ameshaanza kunigeuka, alafu wala haniambii. Kwa sababu wataalamu wa Biblia wanatuambia kwamba Maria hakumwambia. Isipokuwa Yusufu tu alikuwa anamwangalia angalia, akaona anabadilika. Na alipopata habari, yeye alikwenda kwa shangazi yake Elizabeth, na Yusufu hakwenda naye. Kwa hiyo Yusufu pia angeweza kafikiria kwamba huyu kanitoroka huyu. Wewe ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Au nyewe mababa ukisikia labda hamjakutana na mke wako na unaona na mimba, utafanyaje? Si unafukuza? Lakini yeye, alafu Yosefu hakwenda kumwaibisha hata kwa ndugu zake kusema mke wangu bana huyu bure kabisa huyu, sasa hivi ni mjamzito sijui nini na nini. Hakufanya hivyo. Ndio maana mimi nashangaa akina baba unakuta wanaanza kutangaza sifa za mbaya za wake zao kwenye mabaa, kazini, anasema mke wangu bana ni hivi, ni hivi, ovyo, sijui hajui kupika, sijui chafu, sijui nini. Yosefu hakufanya hivyo. Alikuwa tu anatafakari. Na ndio maana Watu wenye shida ya wachumba wanapaswa kuomba maombezi ya Mtakatifu Yosefu, kwa sababu hali hiyo yeye aliishi.